Tupo kwenye mashindano ya CECAFA Kenya huku, lakini tunashinda sie Zanzibar Heroes. Unajua unapoitwa heroes maana yake hero ni shujaa. Sisi ni mashujaa kutoka Zanzibar, kutoka Tanzania visiwani. Tunapofanya vizuri tunawafunga wakongwe, tunafunga watu wenye maguvuguvu yao, tunawafunga. Leo wanatuambia sisi tunatumia madawa ya kulevya. Wameenda kutupima, ona walivyoumbuka sasa. Wamenipima mie wakakuta mie kwangu kuna pweza tu, wamemkuta pweza tu aelea. Wamempima Mudathiri Yahya, wamemkuta kuna kasa. Wamempima nani Haji Mwinyi, wamemkuta kuna dagaa. Unajua uduvi? Uduvi unawajua we? Basi ndo Haji Mwinyi wamemkuta kuna uduvi. Wamempima nani yule nani Seleman Selembe, wamemkuta kuna papa. Unajua papa yule? Si tuwapenda kula vitu vya baharini, ndo vinavyotupa nguvu. Hatuli sijui mayai, hatuli nini, vya baharini tupu. Sasa msiseme kwamba sie tuna nini, au mlikuwa hamtaki tushiriki?
Na mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, ni katika hatua nyingine tena mara baada ya kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar kufanikiwa kuwa timu ya kwanza kutinga katika hatua ya nusu fainali licha ya kashfa nzito ambayo baadaye pia iliwashukia wanandinga wake watatu kulazimika kwenda kupimwa mkojo, kuchunguzwa kama wana uwezo ama huwa wanatumia madawa ya kusisimua misuli. Fei Hilika pamoja naye kijana wetu moja kati ya washambulizi makini kweli kweli, tunamzungumzia Banka. Lakini katika hatua hii inaonekana kamwe haijaweza kumtisha kocha wa kikosi hicho Hemedi Morocco, akizungumza kwa kujiamini kweli kweli, huku akiwaahidi wa Tanzania kiujumla wake kwamba ana uwezo wa kwenda kumaintain ile clean sheet, kwa maana ya kumaliza katika hatua ya makundi pasina kufungwa katika michezo hiyo.
Malengo ya kwanza ilikuwa kufika semi final ambayo yameweza kutimia jana, na sasa hivi tunafanya malengo ya kufika final. Kwa hivyo ilikuwa ni kitu kizuri jana kwa sababu mara nyingi Zanzibar tunaingia katika stage nyingine inakuwa best loser au very few points, lakini mara hii tumekuwa, nafikiri itakuwa maybe top of the group or whatever, lakini itakuwa ni timu ya kwanza ku qualify katika mashindano haya kwa sababu tunataka tuweke clean sheet katika group yetu.
Hali ya majeruhi Kasim bado haiko vizuri na hatarajii pia kwenda kutumika katika mchezo dhidi ya Libya.
Tuko wazima baada ya mechi ya jana na wachezaji wote wako katika kiwango kizuri, hatujapata injury. Injury yetu inaendelea yule kwa Kasim Suleiman, lakini anaendelea vizuri, bado anaendelea na treatment na nafikiri baada ya mechi hii inayofuata anaweza akarudia.
Kumbuka kesho ndio kesho, mchezo wa mwisho katika hatua ya makundi, Libya mikononi mwa Zanzibar Heroes, timu tishio katika mwendelezo wa michuano hii ya CECAFA Senior Challenge Cup. Na hadi kufikia hapo tukwambie tu hatuna la ziada kwa upande wetu, lakini usisite kuendelea kutufuatilia, lakini pia kuendelea kusubscribe, kulike na kushare page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu pia.